Nataja jina yangu. Achana.
Bro, nipatie maji, nipatie maji, nipatie maji. Ruby, Sally ako na miguu ya ng'ombe.
Yes. Sally ako na miguu ya ng'ombe. Mi nilimpata akiwa na miguu ya ng'ombe.
Je, ikiwa ni image alitumia, je, mwanzo vya anakutumia?
Hapana, haiwezi kuwa alitumia image. Kwa sababu kuna wakati nilikuja hapa kusema kweli, Sally akafanya nini? Akakuja kuni na sijawahi waambia ile kitu nilikuwa nataka kuambia kutoka hapo. So anajua.
Lakini wait. Before Dema aongee kitu anataka aongee, si ndio? Mimi naweza taka tu nikuulize tu maswali tatu. Najua naweza kuwa na waudhi ama nini na nimeharibu juu anasema mimi naongea sana. But nataka tu nikuulize swali. Okay, wewe ume confirm that Sally ako na miguu, si ndio? There's something I want to confirm from you. Ni kweli Sally, juu mimi nikijua Sally alikuwa na mtoto, si ndio? Na alikuwa anasema kuwa mtoto ni wa brother yangu mara sijui nini nini. Huyo mtoto kweli alikuwa brother yangu ama na kwanza huyo mtoto kwanza saizi ako wapi?
Mtoto wako na ako safe. Mahali mtoto wako ako safe.
Funga hiyo kamera, funga hiyo kamera.
So unajua penye mtoto wako, si ndio?
Mimi najua penye mtoto wako.
Funga hiyo kamera hapo, hapo kwa nini? Kwa hiyo strip ya white hapo.
Mtoto ako safe.
Kwa hiyo strip ya white.
Na ukiuliza kama Sally ako na miguu.
Funga hapa.
Mwanzo kitu inaonyesha Sally ako na miguu ya ng'ombe, hakuwapeleka jana mahali yeye anaishi. Hapo
Oh, so ako na huyo mtoto ni wa nani? Kuna baba huyo mtoto ama ni brother?
Sasa mi sijui, unajua I think hata jana watu wakisema mi nilikuwa natusi Richi, mi siwezi tusi Richi kwa sababu Richi anajua ukweli mingi. Sally akitoka nyumbani
Na wacha niulize, wewe na Richi mliwahi date?
Alifanya nini?
Mi siwezi kata, mi na Richi
Shai date.
Amai kula kasafagara.
tuli. Kai si wacha tu focus.
Nakasabagara tena ndo nini?
Lakini mi kitu moja najua, mtu haezi fanya nini?
Amai kula, ngoja hujajibu.
Mtu haezi lenga mawe mahali alitoka. So at one point mi siwezi sema Richi ni mbaya ama nini. Yes, tulidate, akacheat na Sally na it happened.
So alienda swimming pool.
So kuna ukweli mingi sana Richi anajua.
Natoka borehole enda swimming.
So okay, sawa, but umesema wewe baba mtoto hata umjui.
Baba mtoto mi siwezi mjua juu. Mwafaa mjue Sally since atoke nyumbani akuje Nairobi, hakuna any communication ashawahi fanya.
Oh. Okay, sawa, mimi nilikuwa nauliza tu hivyo, sasa unaweza toboa hiyo siri.
So sasa siri yako ningetaka kuongea hapa hivi, naongea live on camera tuweze kuisikia.
So ile wakati after mshajua mimi si Samantha, hiyo vitu yote, mkajua sasa mimi ni Ruby, kuna kitu ili happen. Sally,
And who is this Samantha? Yeah.
Samantha.
Samantha. Okay.
Samantha.
Samantha, who is Samantha?
Samantha yuko, Samantha yuko.
Juu mimi najuanga Samantha mmoja ni doli fulani hapo. So who is Samantha?
Na ebu elezea hiyo doli inafanyanga kazi.
Ile doli yenye mwanaume kama uko na upwiru.
Wewe ni
Upwiru ni mwanaume ukiwa na unataka kutoa wazungu, ukiwa na dry spell.
dry spell.
Kuna Samantha anaweza kusaidia. So I don't know kama ni huyo Samantha ama
Okay.
Hapana, pia bado story ya Samantha bado ni siri nyingine.
Okay.
bado ni siri nyingine.
Lakini leo mi nataka kumaliza kitu nilikuwa nikisema ile siku nyingine, kwa sababu sikusema, na hata pia mi mwenyewe nasikia vibaya sana watu wakisema oh, mimi niko hapa naweza waambia ukweli na hakuna ukweli nawaambia. So at least mtu aanzia nyuma akisonga mbele.
Yeah. Tuambie ukweli. Yeah.
Leo na mimi niko sawa. Leo nafurahia na wewe juu unataka kusema ukweli.
Kwa sababu mi nimejua huyu msichana hakuna, mi nilikuwa naona ni kama damu ni nzito, lakini hiyo ni ukora juu saizi damu imekuwa uji
Sasa hii damu imekuwa uji. Uji ama maji. Au maji.
kwa sababu hizo ni methali ziliwekwa hapo, hatujui wenye walieka kama walikuwa wanatumia.
Ni wahenga.
Wahenga waliisha.
Kiukweli maji, okay, kiukweli damu iko maji. Lakini kuna pahali pengine basi
Inafika na kwa nyepesi kuliko maji.
damu haiwezi kuwa mzito tena. Inakuwa nyepesi kulingana na tabia za ambazo yaani dada yako ama kaka.
Kuna ndege naweza kumuona huku. Hebu camera person. Huyu nani jamani?
Pepo.
Yeah? Huyu ni pepo.
Haya, hata ukiangalia huko zaidi ya mti huwezi kuona.
Pepo.
So, iko hivi, toboa siri haraka kwanza.
Ile ni hebu toboa juu sasa ile ndege hata mimi simuelewi.
Yeah.
Unaona?
Inasimama aje hapo hivyo? Ndio hiyo ingine.
Ilikuwa tu hapa. Okay. Aha. Umeanza kuogopa?
Usitense.
Naona umeanza kutetemeka jamani.
Anasema
Haya.
Usitetemeke.
Lakini
So Sally alikuwa na malengo.
Nipa ya maji yangu, nipa ya maji yangu nikae nayo.
mimi nakwambia
Aha.
mimi just wacha kwamba kitu moja ile vipi before aliposikia kama basi apaswe mbarika.
Aha.
Mimi hamna mtu natetea. Lakini kile ambacho mimi nafightia ni vita zangu ya basi.
Shikia Ramsi.
Sasa hivi mimi napigana vita zangu hivi.
Aha.
Mimi siangalii hata mtu akinisifia aje, sasa hivi siangalii mtu.
Aha.
Mimi sasa hivi napigana vita zangu na aim yangu ni Sally tu.
Yeah.
Yeah.
Ruby, toboa siri, usiogope.
Tafakari.
Usiogope. Naona umeogopa sana, toboa.
Tafakari yale ambayo mimi nishasema.
Unaona Ruby, the only way tu yenye tunaweza kusikiza ama hata wana Levyne TV wakakusikiza wakakuelewa, eh? Ni kama utaongea ukweli. Hiyo tu the only way yenye ilisaidia Rich.
Yeah.
Sawa basi. So Sally alinichukua. Hapo kuna vitu sikuwa nawaambia, mimi na Sally tulikuwa tumekutana. Hapo hata before nikuje nikuwe mtu mzuri tulikuwa tumekutana, hata after nimekuwa mtu mzuri mimi na Sally tulikutana. Na alinionyesha kuna baadhi ya vitu yake ambayo alinionyesha, na najua hii ni kitu ya maana sana kwake.
Sema hiyo kitu yangu.
So kuna huyu mganga mwenye mmekuwa mnashinda, mnapigana vita na yeye, mganga amekuwa akimsaidia. So Sally alinipeleka kwa huyo mganga. Na alitaka juu mganga alikuwa amemwambia kama Sally anataka awashinde, ashinde Obinna vita, ni lazima atumie damu yao, aingize mtu wa familia yake, amuingize ndani ya hiyo mambo yake, mambo
Sijakuelewa, ngoja kwanza sijaelewa. Anatumia damu kivipi? Akukunywe
like
Mimi nishaelewa ile ambacho najaribu kumaanisha ni kama sisi ni kama mandugu na mandugu, si ndio?
damu ama akunywe nani damu?
Vitu zangu nizishike nizishinde mtu mwingine, lazima basi nikuingizie hata kama ufahamu kitu chochote.
Oh, So ilikuwa lazima wewe akuingize, si ndio?
Ndio basi. Ulikubali?
alikuwa okay, mimi sikukubali kwa sababu after amenipeleka
Ulizingua ama ulikubali? Na ulijipata aje kwa mganga?
ilikuwa okay, tulizungumza naye, mimi sikatai, tulikaa na Sally akaniambia sasa hapa hivi wewe ni sister.
Hivi nimesikiza? Nimesemaje? Mimi sasa hivi sisaidii mtu yeyote. Hata yule ambaye atapigwa na vita
So ngoja.
Aya, mnisikize tu, mimi mnisikize tu.
nini mimi sisaidii. Demu yangu sana.
Juu mimi nimekuja hapa kusema ukweli. Mi Sally akaniambia, mi hapo sikuwa najua ni mtu mbaya. That's why hadi ile time nyingine nilikuwa nalia.
Na camera person hapo ni kama hamna light. Kuja nisogee hapo tuongelee hapa. Camera person kuja hapa. Hapa tuko sawa?
Angalia.
Tuko sawa hapa?
Sasa weka hapo hii.
Ibebe, nataka kunishike tu kwa mkono.
Oh, nishike tu.
Ya, mwanzo naona Ruby hapa anatetemeka akiongea.
So tukaenda, akanieleza, akaniambia yeye, mi actually hakuwa ameniambia ni mganga ananipeleka huko, unanielewa? Like aliniambia kuna mahali nataka twende, juu wewe ni dadangu, uniamini. So mi kufika kwa huyo mganga ndo nikaelezewa hiyo vitu yote, akamwambia umefanya vizuri kuleta damu yako, kwa sababu sasa hii damu yako ikishaitikia kitu mimi nitasema basi hiyo vita yote utaweza kumshinda Obinna vita.
So huyo mganga ni wa kike ama wa kiume?
Hmm.
Ni wa kike ama ni wa kiume?
Huyo mganga ni wa kiume.
Ni wa kiume.
Eh, ni wa kiume.
So ni ukweli venye alikuwa anasema ati huyo mganga anampiganga miti, ni ukweli?
So mi huyo mganga nimemwona mara moja, lakini kwa sababu
Lakini Sally hajai kuambia maybe anamfanyanga hiyo kitu.
mi kuna details zangu zenye mi nilitry kumake, like kuna vitu, kuna moves mi nilitry kumake, at least
Ambia watoto watoka hapo, ingia huko. Shikia hapa. Tokeni hapo mwingie huko ndani.
hata kama nilitoka huko, nilijaribu kuchukua details zenye, like nilijaribu kutafuta link ambayo kukiwa na kitu basi mi nafanya aje, naweza pata ama naweza pata huyo mganga, ama mtu maybe akiniuliza basi naweza mpeleka hadi kwa huyo mganga.
Watoto wanaangalia hapa vibaya.
Hiyo ndo kitu moja niliweza kufanya, lakini mi sikuitikia juu after hapo ndo Sally akaniambia aje, mi nikamweleza kama nikamwambia kama dadangu.
Hawa watoto ndio watoke huko. Waambie watoke.
So mi sikuitikia, that's why ile siku na after hapo alikuwa tena mtu mzuri, so mi sikujua next nini yake ni gani, juu mi nikamwambia kitu kama hiyo si kitu nzuri, juu mimi nikiingia stori za uchawi tena nikuwe na kitu kama hiyo. Na Sally akakuwa mtu mzuri sana, akaniambia ni sawa, hata mimi basi nitaachana na hiyo uchawi.
Ile time nilikuja na yeye akisema anabadilika. Si mimi niliwaambia alikuwa ameniambia anabadilika. So hiyo time ndo tulikuwa tumetoka kwa ule mganga basi.
Huyo mganga anaitwa nani?
So unasema kwamba ushaimuona mganga na unamjua, sio?
Ndio, of course, huwezi niambia kuwa Sally alikupeleka ama akiwa pale, labda maybe alikuwa anamuita babe. Juu huwezi, because of course mimi
Ama mimi nitasema ule mtu aliambiwa jina yake. Ulimwambia.
Mimi sijakataa, aliniambia
Sasa,
Namtaja basi.
jina yake.
Okay, so unaweza kumtaja jina. It's better unataja jina, yeah.
Cause mimi niko na sababu. Niko na sababu gani nimesema?
Wewe.
Oh.
Nasikia sana unataja jina yangu. Achana
Bro, nipatie maji, nipatie maji, nipatie maji.
na kunyonga.
Amepotelea wapi? Ruby. Ruby. Uko sawa?
Alafu mbona upepo ni mingi hivyo? Nani?
Simama, simama Ruby.
Alafu upepo imeisha.
Simama, simama. Ameenda wapi? Ha?
Na upepo pia imesimama.
Umesikia sauti ndio mganga? Eh?
Nilimwambia hamna mtu mimi nitasaidia.
Mm. Eh?
Bro, na upepo imeisha.
Ushikie hapo hivi bro.